Ya kulala. So mjipange, next time nikikuja nitakuja na blanketi na mtaniambia mahali mimi nitalala, si ndio? Kwa hivyo mjipange mapema. So hapa niko na ndugu yangu ambaye nafanya kazi na yeye, mlinipatia huyu muungwana anisaidie kusukuma hii kazi ya Kenya, anaitwa Rigathi Gachagua. Mnamjua huyu muungwana? Si awasalimie? Haya, Riggy G, salimia watu ya Ithanga.
Jambo. Happy New Year. Andũ aitũ mũrĩega? Baitũ mũyaceo? Mũyaceo ĩngĩ? Mũyaini museo? Mavinda onthe. Mumefurahi kuona kiongozi wetu? Mumefurahi kuona kiongozi wetu? Mumeamini ni kiongozi wa kusema na kutenda? Si tulikuwa naye hapa tukitafuta kura? Akamuuliza mumpatie kura, na nyinyi mkakubali. Na akasema akipata atarudi, atatue mambo ya maji. Ametimiza hajatimiza? Ni kiongozi wa ukweli, si wa ukweli? Ni kiongozi wa kuaminiwa, si wa kuaminiwa? Si maji mumedanganywa siku mingi. Sasa mwaka ujao mkienda kura, hakuna mtu atakuja kuomba kura hapa na mambo ya maji. Wale watu wakuja na mambo yao, si ndio? Na sisi tumekuja hapa na rais na tunaenda pahali mingi kwa mambo ya maendeleo. Na unajua mambo ilikuwa imekwama. Rais alipata serikali imefilisika. Mulisikia nikisema pale Kasarani, alikuta hata store hakuna panya, ametoroka, hakuna kitu ya kukula. Huyu rais amehangaika mwaka moja. Sasa ndio amerudisha maneno kwa laini, uchumi umeanza kufufuka. Mambo ya Eurobond imeenda mzuri, mambo ya barabara inaenda mzuri. Sasa rais ako kazi. Mtaendelea kuunga yeye mkono? Mtaendelea kuunga yeye mkono? Na sisi kazi yetu ni kumshikilia na kumsaidia. Hata kama anatuhangaisha kutuamsha saa 9, anasema tuamke saa 10 tufanye kazi. Na rais saa ingine anatuumiza. Si uache tuamke saa 10. Mnakubali tuamke saa 10? Mnataka tuamke saa ngapi? Hadi saa 6? Si tutaumia sana? Lakini sasa nyinyi vaitu, si muko hapa? Sasa si nyinyi ni cousins yetu? Si we are cousins? Sasa nyinyi ile watu wanapelekaga nyinyi kule, mwambie nyinyi mnataka kukaa na cousins yenu. Si ndio? Sababu hapa makazi niko ndio maneno iko. Na ndio sisi watu ya pande hii tulijipanga na huyu president. Kwa sababu sisi tulimpima, tukamsoma, tukajua ni mtu ya kazi, ni mtu ya bidii. Sasa tunataka ile watu, ile mtu ya katikati akija. Si alikuja hapa, si ule tulikuwa akakuja hapa mbele. Muambie sisi tulijipanga na wa cousins, tuko nyuma ya Rais William Ruto. Tumekubaliana? Sisi ni cousins. Sisi tutakaa pamoja. Tumuunge huyu rais yetu mkono. Alafu huyu kijana Mureu, asanteni kwa kumpigia kura. Si ndio? Si tulikuja hapa kumwombea kura. Na anajaribu na anatuhangaisha kutafuta barabara, kutafuta maji, na ni kijana mzuri, tunaendelea kumlea. Si ndio? Si mtaunga yeye mkono? Si mtaunga yeye mkono? Lakini mimi namshauri kama mzee, kwanza afanye kazi hapa ya Gatanga, awache na siasa ya Kenya. Afanye wapi? Mnataka akae Gatanga ama aende mambo ya Kenya? Akae Gatanga. Kwa sababu hii siasa ya Kenya, kwanza ashike laini hapa Gatanga. Akichaguliwa second term, aanze mambo yake. Mnataka afanye Kenya ama Gatanga? Kwa sababu kazi hapa bado isha, si ndio? Lakini ni kijana mzuri, tutamlea. Na mnajua mimi bibi yangu ametoka hapa Gatanga, hapa Ndunyu Chege. Mimi ni Muthoniwa. Kwa hivyo sitaki niongee mambo mingi. Unajua ukiwa kwa udhoni hutakiwi uongee sana. Unaweza pigwa fine. Si ndio? Na mnajua sasa mimi nikiwa Muthoniwa, hata mimi tutafanya na Mureu, nikipata kitu kwa rais imeanguka chini nachukua naletea Muthoniwa. Kati kwa mukwenda. Ngeikara kwa muthamaki ndingiona kindu kigwite ri. Njoe ndehere athoni akwa ri, hari mahitia? He mahitia njikite? Kana ndĩkĩmũcokerie mũirĩtu wanyu? Nĩ mũkũhota kũmũthondeka njuĩrĩ? O, nĩ mwaheire? Njikare nake? Njikare nake? Mũrĩu nĩ wakĩigua? Rĩu we mũrĩu rĩ. Rĩrĩa mũrakiuga ngĩtiga wĩra rĩ, mũirĩtu wanyu to mũkĩoire?
Alikile yake. Si huyu bibi mimi nalisha yeye na mshahara. Sasa unajua Mreu alikuwa ameenda kwa genge nyingine anasema ati niwache kazi. Sasa hii bibi yenu nikikosa kazi sitamrudisha hapa. Si mimi namnunulia chakula na nguo na ni pastor. Sasa lazima niendelee na kazi ndio nimulishe. Kazi ikiisha ninarudisha bibi yenu. Muko tayari kumpokea bibi yenu? Nimekuhotana nake. Kwa hivyo watu wa Ithanga tumeshukuru sana. Tuendelee kumuunga rais mkono. Na huyu Kang'ata wa barua ni mtu anaendelea mzuri. Si ndio? Na unajua sasa Kang'ata hawezi hangaika. Zamani alikuwa hana pahali ya kupeleka mambo yake, anaandika barua. Sasa kwa rais ni open, kwangu ni open. Si ndio? Sasa niulize watu wa Ithanga nikimalizia, ile pombe baya hapa imekwisha ama bado? Imepungua kiasi. So tunaendelea hiyo pombe baya kusema hapana. Kama wale wanataka kukunywa ile mzuri kama iko, imeisha. Imeisha vizuri. Basi mimi nimeshukuru sana. Kama imeisha, the officers pongezi. Lakini ile dogo dogo tupangane nayo, si ndio? So mimi pia nimefanya public participation. I want to commend our officers. Kama pombe imepungua, ipungue kabisa kwa sababu ilikuwa inaharibu watoto wetu. Tumekubaliana? Kiama kianyu ni kiriku? Kiama kianyu ni kiriku kia Muriu? Kiria kia President William Ruto na Rigathi wa Gachagua na Kang'ata wa Marua na Betie Sawa. Na mundu ũgwĩtwo Senator Nyutu na mundu ũgwĩtwo Edward Muriu. Ithe tokĩo kĩa Rigathi wa Gachagua. Tuikare kĩama-inĩ. Haya, harambee! Harambee! Chama iendelee kuvuma na kuwa na nguvu, si ndio? Na sisi tunaendelea kujenga chama yetu. Rais ingine hata wewe ukituongoza kwa maendeleo, sisi utatupatia dakika mbili tatu tuongee mambo ya chama. Kwa sababu serikali yako imeundwa na chama yetu. Na ni lazima tuunge chama yetu ambayo iko na ideology ya bottom up economic transformation. Kwa hivyo tutaendelea kutia nguvu chama chetu cha UDA. Mwathani amũrathime.
Wacha nipatie sasa gavana wetu Kang'ata.
Asanti sana His Excellency President William Ruto na your deputy Mr. Rigathi. Hawa watu wa Gatanga ni watu wazuri sana, ni watu wako na bidii na ni watu lazima tuwashikilie kama serikali. Your Excellency, hapa Ithanga, ile pesa kidogo unatuma through exchequer release kwa kaunti zote na Murang'a ikiwa mojawapo.